Na huyu mtu ni very sensitive, waziri wa ulinzi ambaye inaonekana kama vile wananchi wamemkubali sana na ni kijana mdogo. Hiyo inampa changamoto gani katika zama hizi za vita na Urusi?
Inazidi kumpunguzia ushawishi wake, inazidi kumpunguzia uungwaji mkono wake, lakini kwa bahati nzuri kwake yeye ni kwamba hakuna uchaguzi Ukraine. Hiyo ndo kitu ambacho anatakiwa ashukuru, lakini kungekuwa kuna uchaguzi ni kitu ambacho kingemkosti sana. Sasa kumekuwa kuna ripoti ambazo zimethibitika za ufisadi wa hali ya juu sana Ukraine. Kwa hiyo kuna uwezekano kagusa sehemu ambazo hakutakiwa kugusa au kaingilia miriji ambayo hakutakiwa kuingilia, ndio maana wakamtoa, kwa sababu alichofanya ni kizuri, mapinduzi yake aliyoleta ni mazuri, hakukuwa kuna sababu yoyote ya kumtoa unless mmetofautiana kisera. Na Ukraine ni sehemu ambayo swala la ufisadi linafahamika kila kukicha, ripoti zinaonekana ambazo zipo kule. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni mmoja tu, ambapo ni kwamba kagusa sehemu ambazo hakutakiwa kugusa. That's the only thing. Lakini tunaona ufanisi wa mashambulizi ya drones wa Ukraine ulivyoongezeka, zimekuwa very effective dhidi ya Urusi. Juzi actually wamefanikiwa kufanya mashambulizi ambayo ni marefu zaidi ya nasema kilomita 2500, umeona, na aina zingine za operation ambazo kiuhalisia kilikuwa ziko kwake. Amefanya kazi nzuri, lakini kumbuka hata huyo mkuu wa majeshi ambaye ndo wamepishana na Syrskyi, aliye Zaluzhny ambaye ndo alitolewa kabla yake, sasa hivi ni sijui ni balozi huko kwa Uingereza au somewhere, pia ililetaleta mvutano. Kwa hiyo lakini wakaweza kuizima mapema. Sasa wewe ukimtoa mtu kama huyo, anatokea kiongozi kama huyo wa drone ambaye anajiuzulu, huenda ikawa na athari kubwa kwenye utendaji. Kama nilivyosema, haitomwathiri Zelensky sana kwa sababu ya hakuna kura kule, umeona eh? Ingekuwa kuna upigaji kura, kampeni nini, nadhani ingemdhoofisha sana. Kwa hiyo ndo ahueni yake, na nadhani ndo inampa nafasi ya kumanuva na kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni hayo.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, Lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.